Na hujambo mtazamaji wa VOP TV, karibu katika kipindi cha Jukwaa Huru, kipindi ambacho kinazungumza mambo mbalimbali yanayohusiana na jamii ikiwa Zanzibar, Tanzania, lakini vile vile nje ya Tanzania, ambapo leo mjongoni niko utakuwa nami mtangazaji wako Ali Mrisho. Sitokuwa peke yangu, niko na
Asha Kasim.
Na Rayani Hamadi.
kuhusiana na kubadilika kwa ruti kwa nyakati za usiku, kwa sababu tunaona kuwa wananchi wamekuwa wakilalamika sana kwa kadhia hii, lakini bado imekuwa haijapata ufafanuzi na ufumbuzi. Kwa upande wako Rayani, unaliangaliaje swala hili?
Kiufupi hili jambo lipo na hata mimi pia limewahi kunitokea sana tu kipindi nipo nakaa Fuoni, gari za mara nyingi huwa napanda gari hapo Tobo la Pili.
Ndio.
Kwa hiyo nikisubiri gari pale Tobo la Pili, gari ya Fuoni inakuja hiyo, nishaingia hamu kasema sasa hivi hapa nafika nyumbani mapema. Lakini sasa nikiingia pale na ikija gari naambiwa hii gari haendi huko, inaenda ruti fulani. Yaani naumia. Najiuliza sasa kwa nini wanafanya matukio kama haya? Maanake mtu anakuwa ashatoka kazini amechoka, anakuja pale kwenye kituo cha daladala, alafu anaambiwa gari haiendi sehemu fulani, inaenda sehemu fulani. Ukiwauliza wanakuambia kama kwa sababu gari tunaenda tunalala sehemu fulani, kwa hiyo lazima tuendee huko. Sasa wewe kwa nini ukachukua ruti hapo na kati wewe unatakiwa
Uende Fuoni.
Kabisa, lakini pia unakuta muda mwingine se ambao tunaingia kazini asubuhi, utakuta mtu anaingia zake kazini asubuhi, anatoka zake saa 10 ama saa 9
mm. Mm.
Ndio.
asubuhi.
Mm.
Unakuta mida ya asubuhi, mida saa 8 mchana, saa ngapi saa ngapi, wanasema kuwa wale makonda wanasema kuwa sisi hapa yani tunatia pozi.
Mm. Pozi.
Ndiyo, yani mtu atakuuliza mara mbili mbili ama mara tatu, mama mjini, mama Fuoni, unaenda wapi? Unatia pozi, umwambii kitu. Kwa hiyo unakuta ikishafika yale masaa ambayo mtu wewe mida saa 12 ama saa 1 unataka kurudi zako nyumbani, kwa hiyo anakuambia kuwa asubuhi mnatia pozi sasa hivi.
Mnazing'ang'ania gari.
Ehe, kwa hiyo unakuta kabisa makonda wanakuwa hawana ushirikiano pamoja na abiria.
Licha ya kuwa daladala wakati wa kuzitafuta pale inakuwa shida, wanabadilisha ile ruti zao wanazibadilisha, lakini kuna tatizo moja ambalo ukipanda kwenye daladala mwana wakati wa asubuhi daladala unakuta unakaa siti za mwisho zile sisi na siti za pembeni unakuta unakaa, lakini ikifika kuanzia saa 10, 11, 12, saa 1 pale wanakwambia vipi, zile siti ni mbovu bwana,
Ndio. Ndio. Ndio.
Mbovu.
hazikaliwi.
Kwa nini?
Sasa mimi najiuliza, huwa najiuliza maswali asubuhi, kwa nini siti zile ziwe nzima, lakini ikifika mida ile pale kuanzia majira saa 10 na kuendelea wanakwambia zile siti ni mbovu.
Kwanza sijakuelewa. Siti zipi? Maanake umenika.
Na
Ama mimi nikufahamishe kwa nilivyofahamu mimi.
Mhm.
Yale mabasi tunaita ni coaster.
Mhm. Mhm.
Kwenye yale mabasi kuna siti kama sikosei 32.
Mhm.
Kwa hiyo unakuta zile siti za kati na kati, zile za kati na kati, zile coaster ambazo sasa nani konda anakwambia usifungue siti ya kati na kati.
Ehe. Aha, oh, sasa nimekupata.
Aha, ndiyo hivyo.
Kwa hiyo zile siti za kati na kati mida ya asubuhi watu wanaambiwa wasikae.
Asubuhi wanaambiwa wakae, lakini ikifika mida ya jioni majira saa 10, 11, 12 unaambiwa zile siti ni mbovu.
Mhm.
Sasa mie ndo hapo ambapo najiuliza na bado sijapata majibu ya hilo swali langu.
Labda ni kwa sababu wanataka kujaza abiria kwa wingi. Wanataka vile, maanake ukikaa pale nafasi inakuwa umechukua nafasi ya watu watatu wanne.
Ndio.
Kwa hiyo wanaamua kukaa vile, wanaamua wasikunjue ile siti ili wajaze watu kwa wingi.
Lakini unakuta nani konda
Mm.
Konda.
amefika sehemu ya stendi.
Mm.
Sehemu ya stendi, yani sehemu ya daladala. Watu wanasubiri kupanda gari, tuseme kama gari ya Fuoni imefika pale, imefika gari ya Fuoni.
Anaposimamisha gari gari. Mm.
Konda ameona abiria wa Fuoni ni kidogo, kwa hiyo kaona wa abiria wa Mambo Sasa ni wengi, ama abiria wa Kinuni ni wengi, kwa hiyo anaona Kwa nini nisichukue abiria wa Kinuni ama nisichukue abiria wa Mambo Sasa kwa sababu ni wengi, naona wafuoni ni kidogo.
Ni wengi
Kwa hiyo unakuta ile anabadilisha ruti pale, utasikia mwananchi analalamika malalamiko kila kila wakati. Kwa nini mnabadilisha ruti wakati gari imeandikwa Fuoni na sasa hivi mnabadilisha ruti wakati sehemu fulani? Unakuta maneno sio mazuri, wanatoleana konda pamoja na abiria.
Ile ni tamaa ya konda inakuwa, kwa sababu haiwezekani mpaka dereva
Na sio konda tu, mpaka dereva. Kwa sababu haiwezekani konda aseme mimi nabadilisha ruti kama hajapewa na ruhusa na dereva.
amri na dereva.
Maanake hawa watu wawili wanashirikiana kutoa hayo maamuzi. Halafu tena hapo unakuja kuwa ugomvi baina ya konda na abiria. Na hiyo inatokea sana nyakati za usiku, watu wanagombana, matusi tena hapo. Kwa nini umebadilisha ruti? Mimi naenda sehemu fulani hivi na hivi, na kwa maneno sasa. Tena hapo inakuwa
Lakini kuna siku wakati natoka zangu kazini usiku, alafu unakuta gari za kwetu mimi
Aha. Aha.
Ukupata
ndo gari za mchangani kabisa, kwa sababu nikitoka kazini muda mwingine unakuta muda umeenda saa 3, gari za kwetu hazipo.
gari gani?
Gari za Fuoni Jitimai hazipo kule. Sasa unakuta muda mwingine inakuwa ni usumbufu kwa wale wakazi wa kule, kwa sababu ipo gari maalum ya kuingia kule ndani.
Aha.
Sasa unafikia pale barabarani, halafu unakuta na mitaa yenyewe ndio hivyo imeharibika sasa
Kabisa.
Imeharibika.
hivi.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni kikwazo, au unakuta mtu ana mtoto ama mtu mgonjwa kwa wakati ule anapata tabu kuhangaika huku huku. Mabodaboda yenyewe sasa hivi hawaaminiki kwa kweli.
Kweli hawaaminiki.
Unaweza ukamwamini bodaboda, lakini mwisho wa siku unaimwamini sie. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwa kweli.
Kabisa. Ila unakuta kuna wengine wana busara pia, kwa sababu unamkuta abiria kaingia kwenye daladala. Kama mfano gari ya kwenu Mchangani Jitimai. Kwa hiyo imemaanisha kama Mchangani mwisho gari saa 12 ama
Ndiyo.
Mwisho gari saa 12, maanake hata ukifika saa 1 usione gari zao.
sawa. Kwa hiyo unakuta abiria kaingia kwenye gari, kona kanadia Jitimai, kasimama zake tobo la pili, abiria kaingia zake tobo la pili, abiria wawili wamekuja zao mpaka Mnazi Mmoja hospitali, wamepindisha wamekuja mpaka Zedarajani soko.
Ndiyo.
Anakwambia yani katika vituo ambavyo amepita hajaingia abiria, hajazidi hajapungua. Anamwambia konda, anamwambia dereva, kuna abiria wawili tubadilishe ruti. Sasa wale walioingia si wanaenda huko huko jamani. Sasa unakuta kuna abiria wawili sasa hivi, tubadilishe ruti tuenze tu sehemu fulani. Sasa hivi ndo kuna abiria wengi ama Nyamanzi ama Maungani, kuna abiria wengi sasa hivi. Sasa najiuliza wale ambao wawili walioingia watapanda gari gani wakati na muda ambao uliokuwa sio rafiki kwao na washachelewa, na kama alivyosema Ale, unakuta mtu ana mtoto, mama ameingia na mtoto na mwenziwe. Sasa unakuta wale muda huo watapata gari wapi?
Sasa umenikumbusha kitu. Kuna siku moja kama mida ya saa 2 hivi narudi zangu kazini.
Aha.
Nimesubiri gari hapo tobo la pili, gari ya Kiembe Samaki. Nikaingia. Nilivyoingia tushafika kama Mchina Mwanzo.
Ndio.
Tumepanda gari watu wa Kiembe Samaki.
Aha.
Tushafika Mchina Mwanzo, de konda na ananadia. Nyamazi, nyamazi, kwanza nimeshtuka.
Aha.
Wale wengine wanaenda Kiembe Samaki. Mie kwa sababu mimi nashuka pale sokoni.
Kabisa.
Wanaenda Kiembe Samaki wameshtuka, wanauliza, "Nyamazi, nyamazi.
Aha.
Jamani hii gari inaenda Nyamazi au Kiembe Samaki?"
Aha.
Bibi mmoja sasa, manake kuna wanawake wengine midomo yao haiwezi.
Ndio.
Akaanza, "Vipi we konda, umechanganyikiwa, umelewa? Hii gari inaenda wapi? Inaenda Kiembe Samaki Nyamazi. Inaenda Kiembe Samaki na Nyamazi. Mimi hapa nataka unipeleke Kiembe Samaki mpaka mwisho wa kituo, alafu ndio uende gari yako huko Nyamazi. Umenisikia?" Basi watu kwenye gari kama kawaida. Kuna tofauti.
Wameanzisha gumzo.
Lazima, manake imekuwa discussion mpaka nashuka gari.
Lazima gumzo iwepo, kwa sababu watu angali wamepanda pale gari mwanzo walitambua kwamba ile gari ni ya Kiembe Samaki, kwa sababu imeonyesha pale juu kwamba hii gari inaelekea Kiembe Samaki.
Kiembe Samaki.
Na kwa nini mwisho wa siku abadilishe rute aseme anaenda Nyamazi, hali ya kuwa ile gari ni ya Kiembe Samaki?
Ni kweli ni unakuta ni changamoto kwa kweli, kwa sababu mtu kashajiwekea mazingira, akiona yale maandishi anajua hii inaenda Fuoni. Kwa hiyo unamkuta mtu anaenda zake anaona hii Fuoni, ama tuseme anatoka zake garden, anakuja zake tobo la pili kupanda gari. Kwa unakuta ile gari inaenda zake garden. Kwa hiyo unakuta hii ni Fuoni. Kwa hiyo unakuta Yule konda, unamkuta konda bila hata ya kusema kama si hii sehemu fulani, kwa unamkuta yule mdada ama mkaka amesimamisha ile gari, yeye kaona ni maandishi Fuoni ama Kiembe Samaki, anaingia.
Abiria konda.
Lakini ikishafika zake mbele anaambiwa, utamsikia konda haipiti sehemu fulani, inanyosha moja kwa moja.
Hiyo pia ni changamoto.
Sasa mtu anajiuliza, konda kwa nini hupitii huku? Hii hatuendei Fuoni, tunaenda zetu Kiembe Samaki.
Asha, umenigusa hapo. Hilo tatizo sijawahi kukuhadisieni. Juzi lilinikuta wakati nakuja kwenye tukio la amani lile la Mufti Menki.
Kabisa.
Nimepanda daladala mbili bila kutarajia.
Aha.
Na kilichonikuta, nimepanda daladala mbili bila kutarajia, lakini pia nikapiga na mguu wakati mimi naenda Amani tu.
Ndio maana ukachelewa.
Nimepanda gari ya Fuoni Bububu, nikaenda kushusha.
Ndio.
Sasa ile gari ya Fuoni Bububu haipitii Amani, inaenda kupita sijui kwa Kinuni, sijui wapi wenyewe, sijui Kidatu, mi sikujui kwa kweli.
Aha. Ndio. Pole sana.
Lakini nikashuka pale nikasema wacha nisubiri gari ya Kinuni.
Kabisa.
Kusubiri gari ya Kinuni, nimesubiri, nimeenda kushushwa kwa Mabata, hali ya kuwa nilikuwa na uwezo wa kutembea tu hatua kadhaa nifike pale kwa Mabata, ndo nimeenda kushushwa nikatoa hela nyingine.
Aha. Ndio.
Pia nikapiga mguu mpaka kuingia Amani. Ndio maana mkanikuta siku ile nilichelewa, nisameheni, lakini ilikuwa ni shida ilonikuta mwenzenu ni hiyo.
Pole sana.
Pole. Na mie malalamiko yangu sana sana naipeleka kwa hawa ambao wanashughulikia hizi masuala ya hawa matraffic.
Asanteni. Ma traffic eh?
Ni kweli matraffic eh?
Aha.
Ndio, usalama wa barabarani.
Usalama barabarani. Kwa nini asubuhi, mchana, jioni wanakuwepo, lakini ikifika usiku kwa nini wanaondoka?
Rayani, kwa baadhi ya sehemu nyakati za usiku wanakuwepo kwa ajili ya kukamata wale watu ambao hawafati sheria za barabarani.
Mimi sijai kuwaona.
Kwa mfano pale roundabout ya Kwerekwe unakuta baadhi ya siku askari wamesimama pale. Wanakamata vyombo ambavyo mtu hafati sheria, hana helmet, hana leseni, wanawakamata. Lakini kwa baadhi ya siku nyingine hawakuti.
Mimi naomba wachukulie yani hili jambo kwa uzito, kwa sababu watu wanalalamika na usiku una mengi. Kwa hiyo watu wanalalamika, kwa nini wasichukulie hatua? Na watu wanalalamika na malalamiko yao sio kama sisi tumeyaona na watu wengine pia mama tukayasemea. Kwa hiyo mimi ninachoomba watu ambao wanashughulikia na ile jukumu wachukue hatua ili wasikae mchana tu pale. Watu wanabadilishana shifti na makazini pia, mmoja anaingia asubuhi, wengine wanaingia mchana, wengine wanaingia jioni. Kwa hiyo nao wafanye utaratibu huo, kama upo basi wauendeleze, na kama hawana utaratibu huo basi waweke utaratibu ili wananchi malalamiko yao yasiwe makubwa sana. Na tukiangalia kuwa serikali sasa hivi imejenga miundombinu mikubwa, barabara za kisasa, na tunaona sasa kama barabara za ndani za nje pia zinatengenezwa. Sasa kwa nini watu wasifate kazi, yani sheria ambazo zitafanya kama watu wananchi wasilalamike kwa sana kuhusiana na hizi masuala ya usiku, mtu kubadilisha ruti inakuwa ni hali ambayo sio nzuri.
Na matarajio ya serikali ni kuona kwamba foleni inapungua, inaondoka kabisa ile kadhia ya kukaa magari masaa, na ndio maana imeamua kuweka barabara za juu.
Kabisa.
Hapo umenigusa penzi.
Sijui umenifahamu hiyo?
Kabisa.
Kwa sababu wameona ipo haja ya kuweka barabara za juu, kwa sababu gari zinakuwa zinakutana mara kwa mara na kupelekea foleni kubwa. Mtu anataka kwenda kuwahi airport, lakini huyu mwingine anawahi bandarini, anawahi kazini.
Ndio.
Unakuta gari zinagongana, inakuwa msukumano, msongamano wa magari.
Msongamano wa magari.
Ni kweli kabisa, unakuta ni changamoto.
Kwa hiyo kama una lolote lile la kutuambia mtazamaji, shusha comment yako hapo chini tujue, je, haya malalamiko au hii changamoto na wewe ishawahi kukufika ama ni watu tu, baadhi ya watu ambayo imewakuta hii changamoto nyakati za usiku, baadhi ya abiria na makonda kubadilisha ruti, kama gari ya Fuoni anasema anaenda Fuoni mambo sasa. Kama Jitimai anasema anaenda wapi? Mtu wa Jitimai anaenda
Analala. Si bora angekuwa anakuja huku mjini, analala kabisa saa 12.
Analala.
Ikifika saa 12 gari ya Jitimai, bwana, mimi kila siku napanda mabodaboda.
Haipo.
Jitimai sio sana kubadilisha ruti kusema wanaenda zao wapi, wanaenda zao wapi.
Lakini
Jitimai ikishafika saa 12 tu analala.
Basi tunaomba wa viongozi wetu walichukulia hili swala kwa uzito sana ili waweze
Tunaomba viongozi wetu walichukulie swala hili kwa uzito na waliangalie mara mbili, kwa sababu wananchi wengi wamekuwa wakipitia changamoto hii na kwa muda mrefu hivi sasa. Unakuta gari nyingi zipo Zanzibar, lakini bado imekuwa ni tatizo kwa wafanyakazi, tunasema madereva na makonda wakibadilisha ruti hususan kwa nyakati za usiku. Mtazamaji wa VOP TV, hili lilikuwa ni Jukwaa Huru ambapo leo tumekuzungumzia mada mezani kuhusiana na kubadili kwa ruti nyakati za usiku. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ali Mrisho Ali sambamba na lakini vile vile
Ashija Kasim.
na Rayani Hamadi.
Bye bye.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.